Rahisi hivi sasa kufanya ghushi ya shahada ya thanawi ukaenda kule, wanafanya tadkiki sana kiasi ambacho kuna vijana waliokwenda na karatasi za ghushi wametupiliwa mbali. Sasa mbadala uliotafutwa haraka kuleta ilaji, kuleta yani matibabu ya tatizo hili ni kuanzisha mfumo huu wa QT ambao umetajwa na baadhi ya wasemaji hapa. Mimi nilikuwa nataka kusisitiza sasa mfumo huu. Mfumo huu wa QT ndio kwa sasa unakwenda na wakati, kwa mujibu wa wanafunzi wanaosoma masomo ya kisheria. Kwani kijana anayemaliza thanawi akimaliza form 4 kwa kupitia QT ambayo ilivyopangwa utaratibu wake tofauti na masomo ya thanawi ya sekondari ya kawaida, kule ni miaka 4, lakini QT miaka 2. Kwa maana kuna uwezekano wa kijana akianza mutawasita hapa mpaka akifika thanawi atakuwa tayari kishapata shahada ya form 4, bali pia anaweza akapata form 6 kwa sababu form 6 ni mwaka mmoja tu. Kwa hiyo hii ni njia mbadala ya kuweza kukidhi haja inayohitajika hivi sasa. Halafu kheri nyingine iliyopatikana katika huu mfumo mpya wa elimu, hivi sasa masomo ya lugha yamekuwa ni ilzami. Lugha tatu mashuhuri za kigeni, mbali hii ya Kiingereza ambayo tumekuwa nayo muda mrefu, nazo zimetiwa katika mtaala wa shule. Nazo ni lugha ngapi katika hizo tatu? Ni lugha ya Kifaransa, lugha ya Kichina na lugha ya Kiarabu. Sasa changamoto itakayopatikana hapa ni ipi? Serikali imekubali kuwalipa walimu mishahara watakaofundisha masomo haya matatu, lakini haikuwa tayari kuwapa mishahara walimu watakaosomesha Islamic knowledge. Unaona sasa? Sasa sisi tutafaidika vipi? Sisi vijana tuliomaliza mfano thanawi, kwa kupitia masomo haya ya QT tuna uwezo wa kuingia katika vyuo vikuu tukasoma, mfano chuo cha Dodoma au Morogoro ambavyo vimeshaanza, kuna somo la Kiarabu. Na kama utaingia upande wa education, hatimaye utakuja kuwa mwalimu wa lugha ya Kiarabu labda na Kiswahili au na jiografia mfano. Kwa hiyo sasa una nafasi kubwa wewe ya ajira, pamoja na kwamba malengo yetu mama sisi sio ajira, lakini tutaweza kwenda sambamba na haya mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu kama ikiwa hatutokuwa na walimu wenye kutambuliwa, nyinyi mnomaliza thanawi kavukavu, mnajua Kiarabu sijui nahau kushinda nini, hamtokubaliwa kabisa, kwa sababu hamna vyeti vinavyotambuliwa. Sasa mkiongezea hii elimu ya QT, mna nafasi ya kujiendeleza, sio kwenye ualimu tu, hata na kwenda kuchukua madigrii ya ziada huko nyuma. Halafu isitoshe vyeti hivi vya serikali vinakubalika kimataifa.